فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mtu katika ndoa alifanya tendo la ndoa na mumewe, yeye ni mwanamke, na ikawa amepitiliza katika usingizi wake mpaka akaamka baada ya alfajiri, hali ya kuwa hajakoga janaba na ilikuwa analazimikiwa kulipa Ramadhan, maanake ameamkia kufunga Ramadhan ya kulipa. Je, hali hiyo ina athari katika funga yake? Aljawab, man asbaha junuban min ghairi ta'ammudin fa inna siyamahu yasihhu wala ikhtilafa fihi. Jawabu ni kwamba atakayepambazukiwa hali ya kuwa amefunga katika siku ya saumu yake, ima ya kulipa au ima ya kutekeleza kwa wakati, na ikawa hajafanya kusudi kuamka na janaba kwa muda huo wa baada ya alfajiri, basi saumu yake ni saumu sahihi na wala hakuna ikhtilafu juu ya hilo. Wa innama likhtilafu fi man asbaha junuban fi ramadhana mutaammidan faqad waqa'a alkhilafu ala qawlaini mashhuraini inda ahli alilm. Isipokuwa tofauti ya maulama imekuja katika hali nyingine, hali ambayo ikiwa atapambazukiwa mtu na janaba kwa makusudi, hali ya kuwa alikuwa anajua kuwa na janaba na hakukoga mpaka alfajiri ikiingia, maulama ndio na ikhtilafu katika swala hilo kwa kauli mbili mashuhuri. Kauli ya kwamba siku hiyo atakuwa hana somu, na ndiyo kauli ya sahaba Abu Huraira, na ni kauli katika madhehebu ya Ibadhi. Qaulun bi annahu la yasihu siyamuhu wa alayhi al-i'adatu, wa huwa qawlu Abi Hurairata wa huwa qaulun kadhalika inda al-Ibadhiyya. Amma madhehebu mengine katika ahli sunnati wal jamaa, wao wanaona ya kwamba saumu yake haitoathirika na janaba lile, janaba halitengui saumu midhali hakufanya jimai katika wakati wa funga. Fa innahum yarawna, ay ahlu sunnati yarawna bi anna siyam yasihhu ma'a aljanabati lianna aljanabata laysat mani'atan min sihhati siyami, wa huwa qawlu akthari ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo hizo ndio kauli mbili kwa upande wa atakayamka na janaba kwa makusudi. Kuna ikhtilafu kwa kauli mbili, lakini kwa hali kama hiyo uliyouliza muulizaji, hakuna tatizo lolote, somo yake ni sahihi au somo yako ni sahihi, naendelea kufunga kama kawaida, wala haitenguliwi na hali hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.